Inawezekana umelisikia ama kulitamka neno Saba au Sheba. Jina la Saba ni jina la eneo lililokuwa himaya ya Malkia Bilqis wakati wa enzi ya Nabii Suleiman alayhi salam. Katika makala hii na kuelezea kisa cha watu wa Saba. Kisa cha Saba ni kisa kilichoelezwa katika Qur'an katika Suratu Saba, sura ya 34 aya ya 15 hadi ya 19. Kisa hiki kimejaa mafunzo kuhusu watu walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo wingi wa neema na baraka walizopata ukawaghuri na kuwatia kiburi na wakakengeuka. Mwenyezi Mungu akawaondolea baraka zake kutokana na kufuru zao. Je, jina la Saba ama Sheba lilianzaje? Kulingana na maelezo ya wasomi wa tarehe ya dini, jina Saba lilitokana na Abd Shams ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Kahtan. Inaaminika kwamba huyu ndiye aliyekuwa Mwarabu wa mwanzo wa Saba au eneo la Sheba, ndiposa naye pia akaitwa Saba. Abd Shams ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Kahtan pia alitambuliwa kwa jina la Arraish kwa sababu ya hulka yake ya kupenda kuwasaidia watu kutokana na mali yake. As-Suhail katika maelezo yake amemsimulia Saba kuwa ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuvishwa taji la ufalme. Wengine wanasema alikuwa Muislamu na kwamba alitunga ushairi uliotoa bishara za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imam Ahmad amesimuliwa kutoka kwa As-Sabai Abdurrahman ibn Wa'la aliyesimuliwa na Abdullah ibn al-Abbas, Mola amrehemu, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu Saba, iwapo alikuwa mwanamme au mwanamke ama lilikuwa ni jina la mji. Mtume akamjibu kwamba Saba alikuwa ni mwanamme. Alikuwa na watoto 10 wa kiume, 6 kati yao waliishi Yaman na wenzao 4 wakaishi Sham, eneo linalojumuisha sasa Syria, Lebanon, Palestina na Jordan. Wale walioishi Yemen walikuwa ni Madhij, Kinda, Al-Azdi, Al-Ashariyun, Anmar na Himyar. Ndugu zao walioishi Sham walikuwa ni Lahm, Judham, Amilla na Ghassan. Hapo ni wazi kwamba Saba inajumuisha makabila hayo yote. Kati yao ni wale waliokuwa na wafalme waliotambulika kama Atababia, kwa uchache Tuba, katika eneo la Yemen. Wafalme wa Saba walikuwa na mataji yao maalum waliopendelea kuyavaa wakati wa kutoa hukumu ama maamuzi, sawia na walivyofanya Kisra wa Uajemi ama eneo la Persia. Waarabu waliwatambua wafalme wote waliotawala ardhi ya Yaman, akiwemo Ashihri na Hadramaut kwa jina la Tuba. Pia waliwatambua wafalme wote wa Sham na Aljazira kwa jina la Kaisar. Watawala wa Misri waliwatambua kwa jina la Firaun, wale wa Abisinia waliwaita An-Najashi na wale wa Barahindi waliwatambua kwa jina la Batlaimus. Miongoni mwa viongozi wa kabila la Himyar huko Yaman alikuwamo Malkia Bilkis. Watu wa Saba walibarikiwa sana na kuruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Walikuza na kuvuna aina mbalimbali za matunda na mazao mengine tena kwa wingi. Saba walikuwa ni watu wema. Lakini kutokana na rehma na baraka walizopewa na Mwenyezi Mungu walianza kukufuru, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaigeuza ardhi yao ikawa haitoi tena mazao. Muhammad ibn Ishaq katika maelezo yake alivyosimuliwa na Wahab ibn Munabbih anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia watu wa Saba mitume, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Kutokana na ukwasi wa mazao na mali walizojaliwa na Mola wao, watu wa Saba walikengeuka na kuanza shirki na kuabudu jua badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kufuru hizi zilifanyika wakati wa kipindi cha Malkia Bilkis na kabla ya utawala wake pia. Shirki zao hizo ziliendelea mpaka Mwenyezi Mungu akawakasirikia na kuamua kuwapelekea mafuriko makali, mafuriko ambayo katika Suratu Saba yametambuliwa kama Asail al-Arim. Katika Suratu Saba aya ya 15 Mwenyezi Mungu anasema, hakika ilikuwepo ishara kwa watu wa nchi ya Saba katika maskani yao, mabustani mawili kulia na kushoto. Kuleni katika riziki ya Mwenyezi Mungu na mumshukuru, mji mzuri na Mola mlezi aliye msamehevu. Aya ya 16 inasema, lakini wakaacha, tukawapelekea mafuriko makubwa na tukawabadilishia badala ya mabustani yao hayo kwa mabustani mengine yenye matunda makali machungu na mivinje na kidogo katika miti ya mikunazi. Katika aya ya 17 Mwenyezi Mungu anasema, hayo tuliowalipa kwa sababu ya kufuru zao, nasi hatumwadhibu isipokuwa yule anayekufuru. Katika aya ya 18 Mwenyezi Mungu anasema, na tuliowekea baina yao na miji mingine tulioibariki, miji iliyo dhahir, na tukawekea humo vituo vya safari, tukawaambia nendeni humo usiku na mchana kwa amani. Na katika aya ya 19 Mwenyezi Mungu anasema, lakini wakasema, Mola wetu mlezi, weka mwendo mrefu baina ya safari zetu, na wakazidhulumu nafsi zao, basi tukawafanya ni masimulizi tu na tukawatawanya tawanya. Hakika katika hayo kuna ishara kwa kila anayesubiri na mwenye kushukuru. Maulama wengi wa tafsiri wanasema kwamba sababu ya kujengwa kwa bwawa la Ma'rib ilikuwa ni maji ya kutoka milimani. Watu wa Saba walijenga bwawa kubwa baina ya milima miwili iliyoyahifadhi maji, maji ambayo waliyatumia kwa ajili ya unyunyizaji maji katika mabustani yao. Watu wa Saba walikuza na kuvuna matunda yaliyokuwa bora zaidi tena kwa wingi. Kwenye riwaya moja imeelezwa kwamba mtu wa kwanza kujenga bwawa alikuwa ni Saba ibn Ya'rub, bwawa lililopata maji yake kutoka mito 70 iliyotokea milimani. Bwawa hilo pia lilikuwa na mito 30 iliyotumika katika unyunyizaji maji mashambani. Saba ibn Ya'rub alifariki kabla ya ujenzi wa bwawa hilo kukamilika na ujenzi wake ukakamilishwa na Himyar. Watu wa Saba walikuwa na utajiri wa kutupa na waliishi maisha ya kifahari sana, na katika ardhi yao hakukuwa na wadudu wala wanyama hatari. Katika Suratu Saba aya 15 Mwenyezi Mungu anasema, hakika ilikuwepo ishara, yani funzo kwa watu wa Saba katika maskani yao, mabustani mawili kulia na kushoto. Kuleni katika riziki ya Mwenyezi Mungu na mumshukuru, mji mzuri na Mola mlezi aliyemsamehevu. Na katika Suratu Ibrahim sura ya 14 aya 7, na Mwenyezi Mungu anasema, na kumbuka alipotangaza Mola wenu mlezi kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni na mkikufuru basi adhabu yangu ni kali mno. Watu wa Saba walikufuru na wakaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu na kuomba miungu yao mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile walikosa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, wakaomba Mungu awawekee mwendo mrefu baina ya safari zao, kisha safari zenye vikwazo, thakili na za kuchosha. Watu wa Saba sawa na Waarabu wengine walikuwa wafanyi biashara. Pia wakamuomba Mwenyezi Mungu aondolee uzuri na awape ubaya, sawa na walivyofanya Bani Israel walipomuomba Mwenyezi Mungu aondolee chakula cha almanna na alsalwa, wakitaka wapewe vyakula vilivyoota kutoka ardhini kama vile matunda, nafaka na mboga.
Kutokana na kufuru zao hizo, Mwenyezi Mungu akaondoshea baraka zake watu hawa wa Saba kwa kuiharibu ardhi yao. Maelezo hayo yameelezwa katika aya ya 16 ya Surat Saba. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hiyo, lakini wakaacha, tukawapelekea mafuriko makubwa na tukawabadilishia badala ya mabustani yao hayo kwa mabustani mengine yenye matunda makali machungu na mivinje na kidogo katika miti ya mikunazi. Wasomi wengi wa tarehe ya dini wanasema Mwenyezi Mungu aliwatumia watu wa Saba wanyama mfano wa panya walioharibu msingi wa bwawa lao. Bwawa likaporomoka na maji yakafurika na kuharibu kila kitu chao. Kwa hali hiyo iliwalazimu wayahame maeneo yao na kutawanyika. Na hicho ndicho kisa cha watu wa Saba. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa YouTube channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata makala yetu mbalimbali ya kuelimisha.